Uhali gani mwanamichezo, ni wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Enzo Maresca anatazamia kuungana tena na Kiernan Dewsbury-Hall na ameiambia Chelsea kuwa anataka kumsajili kiungo huyo kwa mujibu wa ripoti. Maresca alitangazwa kuwa kocha mpya wa Chelsea Jumatatu mchana baada ya kuondoka kwa Mauricio Pochettino mwezi uliopita na amesaini mkataba wa miaka 5 Stamford Bridge. Muitaliano huyo ambaye aliongoza Leicester City kunyakua taji la ubingwa msimu uliopita atakuwa kwenye shinikizo kubwa la kushinda medali na kurejesha Chelsea kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao. Chelsea wanatazamiwa kuwa na shughuli nyingi tena msimu huu wa joto, huku wakipania kuimarisha kikosi chao kufuatilia kumaliza nafasi ya sita katika kampeni za mwisho. The Blues wanaaminika kwa sokoni kutafuta goalkeeper, beki wa kushoto, beki wa kati na mshambuliaji, na tayari wamekubali mkataba wao na wa kwanza wa kiangazi, huku Tosin Adarabioyo akitarajiwa kuwasili kwa uhamisho huru kutoka Fulham. Chelsea inaweza kuwa kwenye soko la kumnunua kiungo wakati ikiwa Conor Gallagher ataondoka katika klabu hiyo, na Aston Villa wameanzisha mazungumzo na The Blues kuhusu uwezekano wa kuhama, huku Tottenham wakiaminika kuwa tayari kutayarisha ofa ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye anajiunga na klabu hiyo mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Iwapo mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza ataondoka, basi kuna uwezekano Chelsea itatafuta mbadala wake, na Sunsport wameripoti kuwa Maresca anatazamia kuungana tena na Dewsbury-Hall. Ripoti hiyo inaongeza kuwa nyota huyo wa Leicester ndiye anaongoza kwenye orodha ya Maresca kuchukua nafasi ya Gallagher, huku Foxes wakiwa na uwezekano wa kumruhusu mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kuondoka kwa chini ya pauni milioni 40. Dewsbury-Hall alitajwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa Leicester na pia aliteuliwa katika timu ya ubingwa wa msimu baada ya kufunga mabao 12 na kutoa asisti 14.
Tetesi za uhamisho.
Kwa mujibu wa Toto Juve, Liverpool wanataka kumsajili kiungo wa Aston Villa Douglas Luiz. Kiungo huyo wakati wa Brazil alikuwa mmoja wa wachezaji waliocheza vyema na Villa chini ya meneja Unai Emery alipomaliza katika nafasi 4 za juu za ligi ya Premier na kufuzu kwa ligi ya mabingwa. Huku Thiago Alcantara akiondoka Liverpool msimu huu wa joto, wekundu hawa wa Msimbazi wapo sokoni kusajili mbadala wa kiungo huyo. Wamemteua Luiz kama mchezaji wa kuchukua nafasi ya kiungo anayeondoka Anfield. Liverpool wanatazamia kuongeza kiungo wa kati katika kikosi chao cha msimu wa joto, huku wakipania kuimarika katika nafasi yao ya tatu kwenye Premier League. Wekundu hao watakubaliwa na ushindani kutoka kwa Arsenal na Juventus kwa nyota huyo Aston Villa, na watalazimika kutumia sehemu kubwa ya bajeti yao ya uhamisho kusajili mchezaji huyo. Akiwa na mabao 10 na pasi nyingi za mabao katika michezo 53 katika mashindano yote, nyota huyo wa Brazil alikuwa na msimu mzuri sana. Kuchukua nafasi ya Thiago na kuchukua Luiz kungekuwa bora kwa Liverpool, na usajili huu ungempa kocha mpya Ancelotti mwanzo mzuri wa kuanza maisha yake katika klabu hiyo. Luiz ana uzoefu wa ligi kuu na ameonyesha ubora wake katika kiwango cha juu kwa miaka kadhaa. Kiungo huyo anaweza kuamuru safu ya kati kwa mamlaka na pamoja na kuvunja uchezaji wa wapinzani. Anaweza kusaidia timu katika kujenga mashambulizi. Ubora wake wa seti utakuwa nyongeza nzuri kwenye kikosi cha Liverpool, na ikiwa Reds wanataka kiungo mpya, kuhamia kwa Luiz kunapaswa kuwa hakuna akili.
Tetesi za uhamisho.
Gazeti la Daily Mail linadai kuwa Chelsea inamvutia mshambuliaji wa Everton Dominic Calvert-Lewin kama mshambuliaji anayetarajiwa kuwindwa msimu huu. Calvert-Lewin anatazamwa na Chelsea kama mbadala wa Benjamin Sesko wa RB Leipzig. Chini ya meneja mpya Enzo Maresca ambaye alichukua nafasi ya Mauricio Pochettino baada ya kuongoza Leicester kwenye ligi ya Premier, The Blues wanajaribu kuimarisha kikosi chao. Chelsea wanatafuta soko kusajili mshambuliaji mpya katika majira ya joto. Wamekubaliana na masuala ya kufunga mabao na wanatafuta kuongeza kina cha mashambulizi, wakiwa tayari wamepata huduma za Nicolas Jackson na Christopher Nkunku klabuni hapo. Everton wameanza mazungumzo ya kandarasi kwa sababu wanataka kumshikilia mshambulizi wao nyota.
Akiwa na umri wa miaka 27, Calvert-Lewin ambaye mara ya mwisho alisaini mkataba wa kuongezwa na timu ya Marseille mnamo mwaka 2020 anakaribia kufikia mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Benjamin Sesko wa RB Leipzig ambaye anavutiwa na Manchester United na Arsenal pia amekuwa akihusishwa vikali na The Blues.